Mambo ni aje?
Alhamdulillah.
Fresh kabisa.
Freshi.
Hatari tena.
Unyama ni mwingi.
Mambo ya kunukia. Unaambiwa pale dili inabidi pia usinuke kijasho.
Ni kesho hiyo.
Yaani vijasho wachie wale ambao wana kombe hata moja mwaka wa tano sasa msimu wa tano acha wanuke vikwapa. Ila sisi ambao tunachukua makombe back to back kila siku hatupasi kunuka vikwapa. Ndio maana leo tumezindua duka letu Perfume World, kwa mwanetu Tshabalala aliyetoka kwenye wanuka vikwapa.
Hatari.
Amekuja kwa wanukiaji, wazee wa kunukia nukia. Hatari kabisa. Kesho hiyo sio mbali.
Okay. Baraka, tukumbushe ile moment ya mechi ya mwisho dhidi ya JKT Tanzania. Ni mchezo ambao alama tatu zilikuwa muhimu sana kwa timu ya Yanga Afrika. Wakati nyinyi mkiwa dimbani, mtani naye alikuwa dimbani na yeye pia alipata goli akawa naye pia ameshapata alama tatu. Ulikuwa unaamini kwamba dakika 90 huenda mkatai?
Kusema la ukweli mimi na tangu nimelala naamka asubuhi siku ile ya mechi yetu ya mwisho tayari najua Yanga bingwa. Kwa sababu mimi huwa nina imani sana na kauli ya tajiri GSM Ghalib Said Mohamed.
Kwamba Yanga bingwa.
Akianza msimu akikwambia Yanga bingwa, wewe jua Yanga ni bingwa. Si unanielewa? Kwa sababu zile kauli haziji kwa bahati mbaya, zile kauli zina maandalizi makubwa, zile kauli zinakujitoa, zile kauli zinakugharamia, zile kauli zinahamasisha, zile kauli zina motivate. Kwa hiyo ukisikia ile kauli mwanzo wa msimu, ujue hamna shida. Kwa hiyo mimi naenda zangu Meja Isamuhyo pale, najua tu ile helikopta itakuwa imewekwa mafuta ya bure. Kwamba iende mpaka sijui jisumbue KMC kule kule inaenda kutamanisha watu, lakini kombe lazima litashushwa pale wapi Meja Isamuhyo. Na ndio kilichofanyika, helikopta imetuletea mwali Meja Isamuhyo pale, tumefurahi nao. Kwa mara ya kwanza tumeandika historia, tumeletewa kombe na helikopta uwanjani. Hebu sio kitu kidogo, yani kombe limeletwa na helikopta uwanjani. Muda huo KMC kumechacha, hamna story, mabango yanachukuliwa, mama ntilie wanagombania, wanataka wakapikie, wakafanye kuni yale mabango ya kutangazia ubingwa. Yani kumechacha huku sisi yango yango shamte yani wele wele yani.
Kesho mkiwa kwenye paredi, mtani naye atakuwa anatafuta ubingwa wake wa CRDB Bank dhidi ya Azam FC pale Pemba.
Haki ya Mungu. Mwaka huu nimemmeza kila mahali. Yaani kila mtu sasa hivi anazungumzia paredi ya Yanga Afrika. Kuna mtu umemsikia anazungumzia finali ya FA, ndio mjue Yanga bingwa.
Lakini si mchezo unatambulika
Unatambulika na wao wenyewe huko. Lakini dunia East Africa, Afrika haitambui kama kuna mchezo unachezwa.
kwamba wewe huutambui.
Watu wote wanajua kuna paredi la Yanga kesho. Hiyo ndio Yanga Afrika. Yaani ukiona shughuli inafahamika, ukiona shughuli inasikika, inatamba, ujue Yanga yupo kwenye shughuli. Kama hayupo tafuta kazi nyingine za kufanya. Niamini mimi.
Akipata kikombe cha CRDB mtampongeza? Wewe kama Baraka.
Nimpongeze kwa CRDB, mimi ninayo matano sasa nimpongeze. Apate hata matatu sasa.
Si amefuta jasho.
Mimi nina matano si manne. Wewe unapata kimoja, pata hata matatu walau ndo nitafikiria kupongeza, ila kwa sasa hivi bado siwezi kumpa hongera, atabweteka.
Unapaswa umpe hongera.
Lazima nimwache apambane kwanza.
Baraka, nyinyi ni wataalamu wa paredi. Hivi makombe haya wanafanyaga paredi ya?
La CRDB.
CRDB.
Sasa ukifanya paredi kombe la muungano CRDB utakuwa mweu, utakuwa mtovu wa nidhamu, utakuwa una akili. Yaani Yanga Afrika wafanye paredi kwenye kombe la CRDB. Iko kitu hakiwezi kutokea.
Lakini ukitoka ligi kuu sinafuatia CRDB kwa ukubwa.
Ikitoka
Ligi kuu. Kwa hiyo ikitokea wamepata wanapaswa kufanya paredi.
wamepata, hapana. Wanatakiwa wapate NBC ndio wafanye paredi. Kama hujapata NBC, kaa nyumbani, huna haja ya kufanya paredi. Kwanza wao wenyewe hawatakuwa na uwezo wa kufanya paredi. Unafanyaje paredi na CRDB? Unafanyaje? Ile kombe inabidi ulichukua uliweke ndani, liongeze tu idadi ya makombe, liongeze mvuto. Lakini kwa thamani ya kufanyiwa paredi, paredi gharama. NBC Premier League ukienda kumsajili mchezaji unamwambia kabisa mimi ndio bingwa wa ligi kwenye nchi inayotoka, anasema wao. Hata wakala anatetemeka, bosi anatetemeka, mchezaji mwenyewe anatetemeka. Wakija wawekezaji ukiwaambia mimi nataka nifanye biashara na nyinyi, mimi ni bingwa wa ligi, anajua yes, hapa kuna jambo la kufanya. Sasa wewe unamtajia CRDB, CRDB nani? Mimi nikiona tembo kadi tunaweza kuchukua kombe la CRDB.
Kwa mujibu wa msemaji wenu Ali Shabani Kamwe amesema kesho pale Msimbazi mtasimama takribani saa 5 kwa ajili ya masimango tu.
Ndio.
Nataka kusikia wewe kama Baraka umejipangaje kwenye sekta hiyo?
Sasa kama kasema mwenyekiti, kama kasema Ali Kamwe, mimi nani nibishe? Na kweli, yani hiyo sio masaa matano, mimi nitamwomba ongeze mawili.
Yafike 7. Kwamba siku nzima muimalizie pale.
Yafike 7. Yaani siku nzima tuimalize pale, kwa sababu ama bwana msimu huu ametuhangaisha, ametutesa. Msimu huu ametufanyia mafigisu mingi, ametufanyia nongwa nyingi msimu huu.
Wamewatesa vipi na mmetoka sare?
Wewe hizo sala sasa za kawaida. Mtu anapigwa chuma anatangulia chuma mbili, watu tunarudi baada ya pale goli aliingii tena. Wewe ujiulize.
Baraka, moment ya Zimbwe Junior kuongoza paredi, kwani mmeipokeaje?
Kwanza sio kuongoza paredi, kuinua ubingwa tu. Yaani kitendo cha kapteni kwenda kumkabidhi Tshabalala, bwana inua ubingwa. Ile ni heshima kubwa sana. Alafu ile ni dhiaki kubwa sana kwa Makolo. Haiwezekani mchezaji anatumikia timu, anapambana, kajua shola damu. Miaka mitano mnamtoa kapa. Kaja mwaka mmoja tu Yanga Afrika, huyu hapa. Perfume World, Huyu hapa unasikia nini TV sijui, huyu hapa sasa hivi unasikia kainua kombe. Hiyo ndio Yanga Afrika. Kule alikuwa anamfubaisha, mwangalia Tshabalala sasa hivi kama mtoto wa miaka 16. Kule alikuwa anaonekana babu mzee, lakini mwangalia sasa hivi, mchungulie hapo Tshabalala mbichi mdogo. Hiyo Yanga Afrika watu wanajua kutunza. Kuna maisha huku. Kule alikuwa anateseka, alivyopelekewa ile kombe, muona alivyokuwa anafurahi Tshabalala. Yaani kama vile Mwenyezi Mungu asante. Na hawa walikuwa wanasubiria Tshabalala ingie aibu. Yaani walikuwa wanajua kwamba watalichukua msimu huu afu kombe Tshabalala akapishana nalo. Wewe engineer na GSM akamwambia sikiliza, jeshi da shida hela. Ngoja tuwape hamasa hapo. Tia mzigo. Ngoja nikwambie, GSM na engineer ukiwaambia kwamba wanafanya Yanga inachukua ubingwa au GSM anavyosema Yanga bingwa, amaanishi kingine, anatia pesa. Wachezaji wanataka pesa, wachezaji wanataka hela ili wapambane. Hawa wachezaji wetu wa ligi kuu huwezi kuwafundisha mpira. Hawa wanahitaji pesa, tuwaekee mzigo uone kama wakupi wanachotaka. GSM anawekea mzigo, watu wanatoa wanachokitaka. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo kuchukua ubingwa uchawi pesa.
Chawi pesa, Yanga Afrika tunatia hela. Watu watamfundisha Pacome mpira, utamfundisha Mudathiri mpira, utamfundisha Dube mpira, utamfundisha Dickson Job mpira au Baka au Tshabalala. Hawa tayari wanajua mpira, wanachotaka hamasa, motivation, familia zao ziishi vizuri, maisha yao yaende vizuri, miradi kama hiyo wafungue, lazima utie pesa. Sasa hawa baili baili ndugu zetu, GSM anatia pesa kila mechi, bonus ya kufa. Kuelekea ubingwa bana, mkichukua ubingwa bana, kuna bii kadhaa hizi hapa. Wachezaji wanajituma, wanapambana. Sasa huko hata mishahara yenyewe shida. Wachezaji mnawapa clown. Angalia wachezaji wa Yanga, ukimkuta mwenye clown njoo nipige mawe. Nakwambia angalia wachezaji wa Yanga, ukimkuta mwenye clown njoo nipige mawe. Kibwana yule pale ana hali ya new model. Sasa kule zawadi kubwa eti clown. Hata Baraka Yanga nikifanya nikasirike kidogo tunanunua mbili. Sasa nimenunua perfume old hizi hapa mbili, nashindwa kununua clown mbili.
Baraka Prince Dube ameondoka katika kikosi cha Young Africans. Kwenu kama wana Yanga mmelipokeaje?
Tumelipokea kwa huzuni kwa sababu ni striker wetu ambao tulikuwa tunamkubali, ni moja ya striker ambao kiukweli walikuwa wanaifanya safu ya ushambuliaji Young Africans iwe active, kwa sababu anaweza asifunge mara nyingi, lakini akaifanya timu iweze kutengeneza nafasi nyingi na wachezaji wengine wakafunga. Lakini pia Dube ni mchezaji ambaye anajua kuwasumbua ama ku open safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tutamkumbuka, tunaamini mchango wake na tunamshukuru kwa alichokifanya ndani ya Young Africans. Tunamuombea kila laheri huko anapoenda, na mwenyewe amesema ameondoka Yanga kwa sababu sio ya pesa. Ameondoka Yanga sababu anataka kamalizie mpira nyumbani kwao, kwa sababu timu nyingi zimemhitaji zenye hela nyingi, na hata Yanga tumeweka hela nyingi, lakini amehitaji kutulia. Tumeishi naye vizuri na naamini hata anapoenda ataenda kufanya vizuri.
Asante. Jeni, huko anagawa perfume. Wanagawa perfume huko ndani. Twende. Ha? Unasema?
Waandishi wa habari wa mambo ndani wasiingie.